Mimi nilichojifunza kwenye maisha kwanza ni kujitegemea mwenyewe. Cha kwanza inabidi uweze kujitegemea mwenyewe kwenye haya maisha.
In which sense? Mm-hmm. Mm.
Uweze kutegemea kila mtu kila wakati, though unahitaji watu kwenye maisha yako.
Mm. Mm.
Lakini pia kitu cha pili nilichojifunza ni unatakiwa uwe na subra.
Mm.
Waislamu wanasema subra.
Mm.
Yeah.
Mm.
Ukiwa na subra itakusababishia upate vitu vingine vizuri zaidi, lakini pia itakuepushia na mambo mengine mabaya.
Mm.
Kwa sababu vijana siku hizi tunapenda kupata vitu in a very, yani kwa haraka haraka, in which baadaye havisustain.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ukiwa na subra, kwa mfano kama unataka kufanya jambo lako na unaona sasa hivi unapata changamoto kidogo, endelea kusubiri. Lakini ukiwa na subiri, endelea kufanya vitu vingine in ground. Lakini kwenda kuharakia maisha, kwa kweli baadaye inaweza ikakuchukua gharama kubwa sana kurudi mahali ulipokuwa hapo mwanzoni.
Hivi unafikiri nini kinawagharimu vijana hasa kwenye maisha ya sasa hivi mpaka pengine wengine wakawa wanapoteza muda, wakajiona kama wanapoteza muda kabla ya kufikia mafanikio?
Cha kwanza ni kuwa na high expectation. Vijana wengi tunakuwa expectation, for instance, ukimaliza chuo na expect nitaajiriwa, nitafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Maybe nikiwa kwenye mahusiano nitafanya hiki na hiki, mchumba wangu atakuwa yuko hivi, atakuwa na shape hivi, maybe atakuwa handsome, six pack and all those stuff. Lakini mwisho wa siku expectation zetu zinatugharimu wenyewe, tunaingia kwenye mambo ya depression na issues za mental illness.
Okay. Hivyo ukikutana na kijana ambaye ukikutana na binti mwenye rika yako au mdogo wako ambaye akakuuliza kuhusu ushauri wa maisha, unahisi ni ushauri gani ambao unaweza ukampa ambao unadhani unaweza ukamfaa kumfanya awe kijana thabiti kulingana na yale ambayo yametokea kwenye maisha yako?
Cha kwa ushauri wa kwanza ni aombe. God is everything. Akishaomba aangalie ni nini anachopenda. Kwa sababu ukiachana na elimu, passion yako inaweza kukufanya kwa kupata kitu kikubwa zaidi, lakini pia talent, una talent gani? Hivyo vitu vitatu ukivifanya kwa pamoja, mwisho wa siku you gonna achieve everything. Kwa mfano tu ukiangalia, mimi nichukulie mwanamuziki kama Diamond. Diamond amesoma ndio, lakini kilichomtoa ni nini? Ni muziki, umeona? Na watu wengine tofauti tofauti na hao. Kwa hiyo ukiomba sana, usisahau kuomba jamani, ombea, umwambie Mungu I need my future to be ABCD. Au kama sielewi future yangu, Mungu naomba nionyeshe. Lakini baada ya hapo passion yako, unapenda kufanya vitu gani? Unapenda kusuka, jifunze. Usitumie TikTok kuangalia tu zile trendings and all those stuff. Tumia mitandao ya kijamii kujifunza vitu vya muhimu sana, especially your passion yako, kama unapenda mambo ya urembo, ususi na vitu kama hivyo. Lakini pia uangalie kitu gani jamani, nimesahau.